Kitaifa inapanga mipango na operesheni ya kuwafichua wahalifu wanaosambaza mbolea ghushi. Hii ni baada ya wahalifu wawili kukamatwa eneo la Suneka, kaunti ndogo ya Kisii Kusini, wakisambaza mbolea feki. Hii na mengineo kwenye mseto wetu wa kaunti iliyoandaliwa naye Helen Kiplagat.
Watu wawili wamekamatwa katika eneo la Suneka, kaunti ndogo ya Kisii Kusini, baada ya kukamatwa kwa kumiliki mbolea ghushi. Kulingana na waziri wa kilimo kaunti ya Kisii Elijah Obori, mbolea ya magendo na mbegu zinaweza kuhatarisha usalama wa chakula.
Farmers are encouraged to go to the designated agrovet shops where they are supposed to buy fertilizer from, and especially during this planting season. It is a warning to the traders to stop selling fake fertilizers in the open air market starting from this time. Actually, we are going to carry out an operation in all the markets in the county. So anybody who is found to be selling fake fertilizers, they are going to be apprehended.
Kwingineko, wakazi wa Kerugoya kaunti ya Kirinyaga wakiongozwa na mbunge wa Kirinyaga Gachoki Gitari wameandamana kupinga ongezeko la ukosefu wa usalama. Wakazi hao waliandamana kutoka afisi ya NGCDF ya Kirinyaga ya Kati hadi kituo cha polisi cha Kerugoya wakishutumu mashirika ya usalama ya eneo hilo kwa kulegalega na kutojibu ripoti za visa vya uhalifu. Kamanda wa polisi kaunti ya Kirinyaga Andrew Naibei aliwahakikishia wakazi kuwa usalama itaimarishwa eneo hilo.
I want to tell our CS Interior, we have a bag of evidence. Somebody has a bag of evidence, and I will have the evidence in my WhatsApp by close of the day. And these people, hata walikuwa na oda ingine, sijui walikuwa wameenda kuiba wapi, wamepewa bodi ingine ilikuwa hapo. Even a copy of that we have.
Ile maneno yote, cases yote ile mlisema kuanzia Januari mpaka Disemba, yote tumeshughulikiwa. Tumeenda one by one tukieleza mheshimiwa ile hatua tumechukua, na yote iko at an advanced stage. Ile watu wote walihusika kwa makosa moja mbili, wote tutawapeleka kotini na justice itafanyika. Si hapo tunaelewana?
Aidha, katika kaunti ya Mombasa, muungano wa uwekezaji, biashara na wajasiriamali walikutana kutatua masuala yanayolenga mahitaji ya ndani ili kusaidia wajasiriamali mjini Mombasa. Kikundi hicho kinachojulikana kwa utalii na usafiri wa majini na Jumuiya ya Afrika kinalenga kuhamasisha viongozi wa biashara kuwekeza katika kanda la Afrika Mashariki.
I would say it's largely because resources have historically not been prioritized or focused on Mombasa. Essentially, when it comes to concepts like venture capital and private equity, that means equity investing. Most of the investors sit out of the continent, and when they look at the countries within the continent, they essentially prioritize capital cities. So its positioning as a satellite city is essentially some sort of a disservice to the entrepreneurs and the young people who operate within Mombasa.
Wafanyabiashara katika kaunti ya Mombasa wamesema kuwa ushirikiano kati ya muungano wa wafanyabiashara nchini na wakfu wa Westerwelle utatoa msingi wa ustawi wa wafanyabiashara vijana Mombasa.